Hey, kuna kipindi ambacho bwana nilikuwa nasumbuliwa sana na tatizo la macho, na nakumbuka ilikuwa ni kipindi kile cha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili pale, ilikuwa na macho yananisumbua sana. Na ukiangalia zile video zangu za YouTube, ukiandika Dr. Nature, zile video zangu za YouTube zile za 2016, 2017 na 2018 mwanzoni, utakuta zote nilikuwa nimevaa miwani kwa sababu macho yalikuwa yananisumbua. Yaani nilikuwa nikiangalia hivi, siwezi nikakuangalia hivi moja kwa moja kwa muda. Utakuta tu nimeinama chini au nafanya namna nyingine kwa sababu macho yanaweza kawa yanawasha au yanatoa machozi. Kwa hiyo darasani pia ilikuwa ni shida hivyo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ile hali nilikuwa kweli siipendi. Na nilikuwa nakosa hata confidence yani ya kukaa hivi tunaongea hivi au kuongea mbele za watu kwa muda mrefu, especially muda wa mchana ilikuwa ni shida sana. Kwa hiyo nikaamua kutafuta namna ya kusolve hilo tatizo. Nikauliza baadhi ya rafiki zangu ambao wanasoma matatizo ya macho na pia madaktari ambao nipo nao karibu hapa KCMC, lakini ushauri ulikuwa ni kwamba unatakiwa kuvaa miwani na dawa dawa hizo, na mimi sipendi dawa, kwamba unatakiwa kutumia hivyo vitu alafu baadaye huko ikiwezekana utapona, lakini mara nyingi inakuwa unatakiwa kuvaa miwani muda wote. Na mimi sikutaka kufanya hivyo kwa sababu sipendi kuvaa miwani muda wote kwa sababu macho yangu yana shida. Na mimi mwenyewe ni daktari, nasoma udaktari na pia napenda mambo ya nature na ninayahubiri, lakini ilinipasa sasa niweze kutafuta ni jinsi gani ambavyo naweza nikatoka kwenye hilo tatizo badala ya kuendelea kuvaa miwani muda wote. Kwa hiyo nikajifunza, nikatafuta, na Mungu ni mwaminifu, akanipatia njia ambazo zilinisaidia mpaka leo hapo unaniona sivai miwani. Ukiniona nimevaa miwani ni kwamba tu nimevaa kwa ajili ya mambo mengine, labda ni najikinga na kitu au ni fashion, lakini sio kwa sababu ya tatizo la macho. Kwa hiyo nikaamua nifanye vile ambavyo niliweza kufanya. Kwa maana nilibadilisha chakula nilichokuwa ninakula, nilibadilisha kidogo, lakini pia kuna mazoezi ya macho ambayo nilijifunza ambayo yalinisaidia pia kuweza kuwa mzima mpaka hivi leo. Na lakini baadaye sasa nikaja kugundua kumbe kuna njia nyingine, kwa sababu hii nilifanya kwa miezi kadhaa, sikumbuki exactly ni miezi mingapi, lakini ilikuwa ni muda fulani hivi wa kutosha. Na baadaye mwaka jana hivi nikagundua kuna njia nyingine ambayo ni rahisi zaidi, ambayo inaweza ikachukua labda wiki mbili, wiki tatu mpaka mwezi hapo, lakini hiyo ni kwa kutumia formula ya product ambayo inaweza ikasaidia mtu kufanya hivyo haraka. Na kuna shuhuda ambazo nishazipost, zingine nitakuonesha, ambazo watu mtu amevaa miwani kwa miaka 30, miaka 40, lakini akaja akavua kirahisi kabisa kwa kutumia hivyo. Kwa hiyo ukichanganya hizi vitu vyote, ukafanya haya mazoezi ya macho, ukafanya na chakula kizuri, alafu ukatumia na hii product, nadhani mambo yatakuwa ni super. Ndani ya muda mfupi Mungu atakujalia kuwa na kipawa cha afya njema, utavua miwani. Na bahati nzuri, kwa sababu mimi pia ni daktari, kuna matatizo ya macho ambayo pia yanatokana na magonjwa. Kwa mfano kama kisukari, inaweza ikaharibu macho. Kwa hiyo badala ya kung'ang'ania sana kutibu macho, ni vizuri kuondoa kwanza kile chanzo, kwa maana ya kutibu kisukari. Kwa hiyo yote haya tutajifunza, na yote haya nitakuonyesha exactly utaweza kufanyeje. Chakula utafanyeje, mazoezi utafanyeje, lakini pia hata hii product unawezaje ukaipata, na kama una ugonjwa mwingine tutaona jinsi ambavyo tunaweza tukatibu, kwa sababu kila ugonjwa unatibika kwa njia ya asili. Tumia linki hapo chini, au pia unaweza ukanipigia moja kwa moja kama hutaki kujifunza darasani hapo kwenye group la WhatsApp, unaweza ukanipigia moja kwa moja. Namba yangu ya simu ni 0767 759137. Hadi tutakapoonana baadaye darasani au utakaponipigia simu, Mungu akubariki sana.